Nimeona reactions mbalimbali kutoka kwa viongozi wa Chadema, wanachama, wafuasi kuhusiana na nini ambacho kimetokea leo, lakini vile vile kuna maswali kama hivi ambapo nimetoka kuulizwa hivi sasa. Nianze kwanza na hili swali la msamaha. Nadhani nyote mmesikia video yangu, nyote mmesikia hotuba yangu. Hakuna mahala ambapo nimezungumza kuomba msamaha, hata mahala pamoja. Sasa ni ama baadhi ya watu walichanganywa na majibu ya rais, kwa sababu rais alizungumzia msamaha, au spinning tu imefanyika ili ionekane kwamba Zito ameomba msamaha. Sina mamlaka ya kumwombea msamaha mwenyekiti Mbowe. Mimi sio Chadema, mimi sio mtoto wa Mbowe, mimi sio Mbowe. Kwa hiyo sina mamlaka ya kufanya hivyo. I'm conscious about that. Kwa hiyo sikuomba msamaha na nyote mmeona hotuba yangu, sikuomba msamaha. Kwa sidhani kama nina haja ya kujibu hilo swali kwa kitu ambacho sikukifanya. Nadhani imekuwa spindi na watu wameichukua hivyo hivyo bila kuitafakari, bila kuitazama na wameibeba tu kama jinsi ilivyo. I think ni misunderstanding, I don't know, misquotation, but mimi sijaomba msamaha. Mimi nimesema kile ambacho kinasemwa kila siku kwamba hii kesi haina haja ya kuwepo mahakamani. Hii kesi ni kesi ya kisiasa, inapaswa kumalizwa kisiasa, na nimetoa mifano ya kesi za watu ambao walikuwa wameshtakiwa huko Zanzibar na wakaachiwa kwa sababu ya michakato ya maridhiano kule Zanzibar 2001 na kadhalika. Kwa hiyo hakuna jambo jipya ambalo nimekuwa nikilizungumza huko nyuma, nimelizungumza leo, labda tu upole niliokuwa nao au aina ya uwasilishaji wangu ndio inaweza kuwa ni tofauti, lakini siku tu zilizopita chache, nyinyi ni mashahidi, wakati rais alivyoongelea kuhusu gari bovu niliandika nilipost kwenye Twitter account yangu kwamba moja ya gari bovu ambayo rais amepewa ni hii kesi ya Mbowe, na hakuna mtu ambaye alihoji kuhusu rais kuingilia mahakama na kadhalika. Kwa hiyo ni sio vizuri kwa tuna change goalposts. Ni vizuri kwamba panapokuwa na jambo ambalo liko public ni vema kuto change goalposts kwa kuangalia nani kasema. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, na hii nataka ni muaddress ndugu yangu Tundu Lissu kwamba nimeona ameandika kwenye Twitter kuhusiana na jambo hili. Na pili, kwa watu wote wa Chadema, ndugu zangu wote wa Chadema, tarehe siku moja kabla ya uhuru, katibu mkuu wa Chadema alihudhuria kikao cha viongozi wakuu wa vyama vya siasa cha TCD, tunaita summit, ambacho kilihudhuriwa na vyama vyote vitano wanachama wa TCD. Delegation ya Chadema iliongozwa na ndugu Mnyika, katibu mkuu, na Reginald Munisi na mzee nimemsahau jina, ni mzee mmoja ana hekima sana, yuko kwenye technical committee ya TCD,
Lutembeka, mzee Lutembeka.
mzee Lutembeka. Sisi niliongoza mimi na Dorothy na Ado, no? Ado alikuwepo Bimani, na Mbatia na Komo aliongoza NCCR Mageuzi, Profesa Lipumba aliongoza CUF na Mangula na yule Kanali Lubinga waliongoza CCM. Tulikuwa na ajenda kubwa moja tu kwenye kile kikao, kuteua mtendaji mkuu wa TCD. Katibu mkuu wa Chadema akaniletea note ya kuomba kwenye ajenda ya mengineyo kwamba anataka ku raise mambo mawili, ishu ya mikutano ya hadhara na ishu inayomkabili mwenyekiti Mbowe. Kama mwenyekiti nikampa nafasi akazungumza na akakimove kikao kuiona kesi ya Mheshimiwa Mbowe ni kesi ya kisiasa, na kikao kikaazimia baada ya mjadala Kumwomba makamu mwenyekiti wa CCM ndugu Mangula aibebe kesi hii akazungumze na mwenyekiti wake, kesi hii iwe dropped kupitia nolle prosequi kwa sababu haina maslahi kwa umma. Na beyond that, katibu mkuu wa Chadema akanikabidhi nyaraka zinazoonyesha matobo kwenye kesi ili nimkabidhi mzee Mangula aweze kwenda nayo kwa mwenyekiti wa CCM ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii si mara ya kwanza tumefanya hivyo, ukiachana na hiyo ya TCD, wakati wa shughuli ya Maalim Seif kule Zanzibar, we had tete a tete, mimi, John Mnyika na makamu wa kwanza wa rais kwa ajili ya kumtumia makamu wa kwanza wa rais ku reach out kwa mheshimiwa Mbatia, kwa mheshimiwa rais ili jambo hili liweze kuisha. Siku ya pili tarehe 9 Disemba niliamua, licha ya kuwa na invitation ya kwenda uwanja wa Taifa, nilikataa kwenda uwanja wa Taifa, nikaenda Ukonga, nikambrief mwenyekiti Mbowe mazungumzo yote ndani ya TCD na kumwambia hivi ndivyo ambavyo tumetaka. Aliniuliza maswali mawili tu. La kwanza, majibu ya Mangula yalikuwa nini? Nikamweleza majibu ya Mangula na kazi ambayo tumempa Mangula. La pili, akaniuliza unaweza kulibeba hili? Nikamwambia ndio, naweza nikalibeba. Akasema basi mdogo wangu endelea. Sikuwa peke yangu kwenye hayo mazungumzo na Mbowe. Maana naweza mkasema namzushia mwenyekiti wenu. Nilikuwa na James Mbowe, mnaweza mkamuuliza James Mbowe. Na tumetoka hapo tukakutana na Lilian mke wa Mbowe na mke wa Tundu Lissu that same day. Tukaondoka. The next day nikamtafuta msaidizi wa rais wa siasa kwamba nataka kumwona rais kwa sababu ya jambo hili. Kikao cha TCD kimeamua, tumeshamwomba na mzee Mangula on the CCM side, yeye akasema anasubiri vikao vya CCM ndo aseme, ndio hivi vikao vinaanza wiki hii, lakini mimi kama mwenyekiti wa TCD nataka nimwone rais, ni brief about this, na kwamba tunataka jambo hili liishe, linajenga tu chuki kwenye jamii. Katibu wa rais akaniunganisha na rais, hatukuweza kuonana physically, tukazungumza kwa simu, nikambrief, akaniambia basi, alitumia maneno kama aliyotumia leo, basi mwanangu, hili jambo midhali, na mimi nimekuwa nikimsumbua sana muda wote kwenye jambo hili, midhali mmelifikia mpaka kumtuma mzee Mangula, linaenda kuisha. Acha tuangalie taratibu za kisheria zitakavyokwenda. Na ndio maana maneno yangu ya leo yalikuwa angalia taratibu za kisheria. Taratibu za kisheria ni caveat ya kwamba DPP adrop kesi hili. Sasa leo I got an opportunity to speak on behalf of TCD, nikadeliver the same message ambayo katibu mkuu wenu ametuomba TCD Summit. Katibu mkuu wenu kamwomba makamu wa kwanza wa rais Zanzibar kwa ajili ya kulifanya, na mwenyekiti wenu baada ya kumbrief ametoa baraka zake, tukafanya hivyo. Kosa langu nini? What more do you want, ndugu zangu? If we had problems, we had problems in the past. We had problems, zimeisha, we move on. Na all the time I have tried so much to move on. I had several discussions na Tundu na Mbowe na to move on. What is on? What is the problem? I think all of us tuna nia ya kutaka mwenyekiti Mbowe awe huru. All of us. Why all this hate? Ile slogan yenu ya mkutano mkuu wa no hate no fear ina apply kwa watu wote isipokuwa kwa Zitto tu. I think you're wrong. Hamnitendei haki. You are very very wrong. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Zitto Kabwe, bila shaka umezungumza kwa uchungu sana na Tuna kila sababu ya kukusikiliza, lakini pia nimuona Mheshimiwa Godbless Lema. Mheshimiwa Godbless Lema, karibu.
Okay, asante na mimi nitaongea kidogo kwa sababu ninafahamu hicho kikao ambacho Zitto amekiongea, kwa sababu katibu mkuu akitoka ama akienda kwenye vikao kama hivyo huwa anatupa briefing, ama kabla hajaenda huwa tunajadiliana. Ni Chadema ilienda katika kwanza hicho kikao kama mwanzilishi wa TCD, na katibu mkuu alipofika kwenye hicho kikao alikuta ajenda mezani, ambapo katika kikao hicho na mzee Mangula alikuwepo kama ambavyo amesema Mheshimiwa Zitto. Katika ajenda zilizokuwepo mezani kulikuwa hakuna ajenda ya mikutano ya hadhara, wala kulikuwa hakuna ajenda ya kazi za siasa ambazo zimezuiwa, wala swala mwenyekiti Mbowe. Katibu mkuu aliomba ajenda hiyo iongezwe wakati huo kikao kinafika mwisho. Akasema, ningeomba kwa ridhaa ya mwenyekiti muongeze ajenda ya shughuli za kisiasa pamoja na mikutano ya hadhara kuzuiwa, na TCD muwe firm kwenye jambo hili kwa sababu ndiyo shughuli yenu, pamoja na kesi ya mwenyekiti Mbowe, mtoe tamko TCD ifutwe bila masharti yoyote kwa sababu ni kesi ya kisiasa. Mangula alisimama na kurespond. Mzee Mangula akasema hawezi kuweka commitment katika jambo hilo kwa sababu kesi ya mwenyekiti Mbowe ni kesi ya kijinai. Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu John Mnyika akasema nitaisaidia TCD na nafikiri nyaraka hizo nitamkabidhi kiongozi wa TCD Mwenyekiti Zitto, na naomba hizo nyaraka za komito kutoka Kisutu nikishazikabidhi basi ziwe wazi kusambaza kwa watu wote akiwemo Mangula mwenyewe, ili Mangula, ili mpate muone ni kwa namna gani kwamba kesi ya mwenyekiti Mbowe ni ya kisiasa na tunasisitiza ifutwe bila masharti yoyote yale. Na kimsingi ilikuwa ni kikao na Mnyika alikabidhi kabrasha kwa mwenyekiti Zitto, kikao ambacho hakikuwa na ajenda ya hilo jambo, ni mengineyo. Ajenda hiyo iliingizwa kwa Mnyika kuomba mengineyo yaingizwe baada ya kufika pale na kugundua kwamba ajenda za ishu ya kesi ya mwenyekiti Mbowe na mikutano ya hadhara na kazi za siasa haikuwepo. Kwa Mnyika alikabidhi faili la komito, alikabidhi faili la komito ya kesi kwa mwenyekiti Zitto, ili Zitto awape wanachama wengine wa mkutano ule waweze kuona ni namna gani kesi hiyo ni ya kisiasa, ili kwa pamoja washirikiane kupiga vita ukandamizwaji wa demokrasia unaofanywa kupitia njia ya DPP, polisi na mahakama. Na of course haikuwa issue kwa sababu ilikuwa ni issue ya kikao cha ndani, wala katibu wetu mkuu hakupaswa kuwa ameisema mahali popote, ama it was not an issue, it was an agenda like always, kwamba hii ilikuwa ni kesi ya kisiasa na aliiongea na baadaye baada ya kuona Mangula anasema ni kesi ya kijinai, ndipo ambapo katibu mkuu alipaswa kukabidhi hizo nyaraka kwa Zitto, akiwaomba wanachama wengine wa TCD wapitie hizo nyaraka kwa Mheshimiwa Zitto Kabwe kwa ajili ya kujiridhisha kwamba kesi hiyo ni ya kisiasa, na kwenye komiti ambayo imetoka Kisutu kwenda High Court inaweza ikaprove hilo. Labda mimi niseme ukweli kabisa na nimwambie my brother Zitto kwamba mimi nataka mwenyekiti awe huru kesho jana, na ninafurahi nikiona unafanya engagement kwenye huu wajibu wa kupigania justice na freedom ya mwenyekiti. Pengine nama labda swala linaendeshwa na linavyochukuliwa linaonekana is more for glory, for personal glory kuliko kwa picha kubwa na picha pana ya namna gani hata muhimili wa mahakama unaweza ukawa huru kwa watu wote, sio kwa mwenyekiti Mbowe peke yake. Na hata ukiangalia kwa mfano, labda pengine ukuwepo kwenye Clubhouse kwa muda mrefu, Watu wote ambao wanajadili picha pana ya uhuru wa mahakama, wanajadili picha pana ya mikutano ya hadhara, na hata mijadala imeenda mbali zaidi ya kwamba hata kwenye kikao cha leo cha Jaji Mutungi ni kikao ambacho kilikuwa kinaendelea kujenga impunity kwenye society, hasa pale kwenye statement za rais juu ya mikutano ya kazi za kisiasa ambazo kimsingi ameomba hata tubaki pale mjadiliane, alafu tuone kama inafaa, ataona kama inafaa mikakati yetu ya kuiondoa CCM madarakani, Zeni ataruhusu ama ataruhusu. Kwa nitaka niweke hilo la TCD liko wazi hivyo, na kwamba msimamo wa chama chetu kila wakati na kila mara imekuwa ni kesi hii ni kesi ya kisiasa, ni kesi hii ambayo mtu yote anaweza kabambikwa kesi, mwenye jina kubwa, mwenye jina dogo, na kwamba iondolewe mahakamani bila masharti yoyote. Na hichi ndicho katibu mkuu alichokisema. Na katibu mkuu kabidhi nyaraka kwa kiongozi Zito Kabwe ilikuwa ni pamoja ni kushare uelewa mpana kwa TCD. Kwa labda pengine approach ya jambo hili inaweza ikaonekana inatafuta liberty, lakini in the future ikawa ni mbaya zaidi katika demokrasia na katika uhuru wa mahakama na utendaji wa DPP na utendaji wa polisi. Sasa nafikiri kwenye hiyo approach ni msingi sana kuwa concerned na hiyo approach. Nimesema tu nilisema, lakini labda pengine nikaongea, sababu nimeongea sana, ikinibidi baadaye labda nitakuja kuongea tena. Tatizo hapa ni approach. Kwanza namna mkutano wenyewe ulivyoitishwa, namna hoja zenyewe zilivyowekwa, the sense nzima ya mahakama, sense nzima ya kazi za siasa, hata namna rais alivyoongea, respondi ya viongozi waliopata nafasi ya kuongea, unaona kwamba kuna jambo kubwa zaidi ya hilo na kuna jambo kubwa zaidi ya hilo, na tunaona kama ni spinning. Lakini kimsingi jitihada yoyote ya kutafuta uhuru wa Mbowe ama kutafuta haki ya Mbowe inayofanywa na mtu yoyote, wanaosali ambao hatuwaoni Club House, wanaotoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu ambao hatuoni Club House, pamoja na wewe, we appreciate. Lakini kwa sisi viongozi wa kisiasa ambao tunaongoza vyama vya siasa, lazima tuwe na approach ya kujenga character ya stability of our principles in the future, kwa sababu hiyo ndo legacy ambao tunaweza tuka inherit watoto wetu katika masuala ya kusimamia haki na msingi. Lakini kwa sasa tunaona kwamba approach imeweza ikawa ina shida kidogo, especially baada ya kusikia rais ametoa majibu kuhusu kazi za siasa na ametoa majibu kuhusu, I mean, leo Mbowe amekuwa convicted again. Mbowe amekuwa convicted again. Yani leo Mbowe amekuwa convicted. Maanake kauli ya leo inaendelea kusimenti kauli ya rais alipoongea na Salim Kikeke. Na Mbowe hajawa convicted. Bado tuko tena trial ndogo, tuko kwenye nani, kwenye kesi ndogo ndani ya kesi kubwa, hata tuje kwenye kesi kubwa. Lakini kwa kauli ya leo maanake ni kwamba Mbowe amekuwa convicted tena mbele ya baraza la na ndani ya mbele ya wadau wote wa kisiasa wakiwemo maaskofu pamoja na mashehe. Kimsingi tulitegemea kuona kauli za viongozi wa kisiasa zikiwa pale zikimtaka rais mwenyewe awe na wajibu katika sheria, katika haki na kuheshimu matendo ya mahakamani. Sasa kuna wasiwasi mkubwa wa mwenendo wa kesi hiyo dhidi ya kauli za rais ambao leo ni kwa mara ya pili anairudia tena. Sasa hata kama tunatafuta msaada, ndio sababu leo nikatweet, hata kama tunatafuta msaada ama tunatafuta reconciliation ya namna yoyote ya kutafuta justice na peace ya mwenyekiti Mbowe, ni muhimu sana tusije tuka avoid principles, kwa sababu huko nyuma atakamatwa Ntobi, hatakuwa na jina kubwa kama Mbowe, watakuwepo TCD, watakuwepo na vyama vingine vya siasa, hawatajua kama kuna mtu ameonewa ama amedhulumiwa ama haki yake imeporwa. Kwa concern ya kumpigania mwenyekiti Mbowe is a good concern, lakini approach lazima iwe ni approach ambayo hatuta bargain principles zetu, especially kwenye kutafuta uhuru wa mahakama, uhuru wa jeshi la polisi, na vile vile huyo mwenyewe anayesema anaonewa, anayesema kwamba kuna watu wanavunja sheria. Pale vimeongea vitu vingi sana, Mheshimiwa Zito, kama umesikia kwamba kuna watu wanafanya mikutano, wanachoma magari moto. Pale kuna vyama vya siasa havijawahi kufanya mikutano kabisa ya hadhara hata mmoja. Pale kuna vyama vya siasa toka vimeundwa nchi havijawahi kufanya katika mikutano ya hadhara kabisa. Kwa hiyo pale kimsingi chama vilikuwa vinasema sio zaidi ya vyama viwili. Lakini angalia wanaotakiwa kuomba msamaha na wanatakiwa kuomba msamaha. Tunatoka kuna uchaguzi mwaka mmoja umepita, watu wamekufa, watu wamepigwa, watu wako exile.
Kuna watu ambao wamepigwa marisasi, watu hawajakamatwa. Kuna wabunge 19 ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawana chama cha siasa. Kuna shida nyingi kabisa ambazo zinaleta impunity kubwa mbele ya taifa letu, ambayo ndio wasiwasi mkubwa. Sasa vitu kama hivyo vinaweza vikajikuta tumepelekwa kwenye majaribu makubwa, na ndio wasiwasi wangu. Naiona nia njema, lakini wasiwasi wangu ni kwamba mkubwa sana, wasiwasi wangu ni kwamba tunaweza tukapita kwenye majaribu makubwa tukajikuta tuna bargain small injustice kwa part of our life. Yani kwamba tunapita kwenye lot of problem, na hii confusion naiona kwenye maisha yetu ya kawaida kama binadamu, kwamba tunapitishwa kwenye shida kubwa sana, shida kubwa sana, kwamba una familia watu 100 wamehukumiwa kunyongwa, alafu unaambiwa uchague sasa katika watu 100 wanaohukumiwa kunyongwa ambao ni ndugu zako, kati ya ndugu zako kuna vichaa watatu, kuna mabibi wa miaka 80, bibi wa miaka 70, tunataka tunyonge watu 10 tu kati ya hao 100, unachagua nani? Ukajikuta unachagua bibi na babu, ukasema kwa sababu wao actually kimsingi wameishi miaka mingi sana kuliko hao wengine, ngoja wafe. Actually kumbe kimsingi umechagua ndugu zako kunyongwa. Sasa nina wasiwasi tumepita kwenye majaribu makubwa sana ya kisiasa wote kama Tanzania kwa miaka 5 iliyopita. Sasa mashaka yangu ni kwamba majaribu hayo yanaweza yakajifanya tusipokuwa makini sana tuka compromise kwenye vitu ambavyo vinatupa ahueni, actually kimsingi kumbe ndio vinaenda kabisa kuua future ya nchi. Kwa mfano leo tumekubaliana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Yaani leo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameagiza wadau wa vyama vya siasa na vyama vya siasa wakajadiliane namna ya kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani, alafu ameacha pale viongozi wa serikali, alafu ampelekee taarifa namna hiyo ikoje, alafu aone kama inafaa aruhusu mikutano ya hadhara. Rais amevunja sheria tena ya kuzuia mikutano ya hadhara na amevunja katiba tena, na watu wakapiga makofi. This is impunity. Sasa nafikiri tuwe na concern ya picha kubwa ya mkutano ule na kwa nini imewakera watu. Ishu ya mwenyekiti ni ishu ndogo katika, ni tone dogo la maji katikati ya bahari kubwa, lakini concern ya mtu yoyote ambaye anataka kuwa mwenyekiti huru. Mimi I can understand Zito ungetaka mwenyekiti awe huru jana, kwa sababu also wewe umefanya kazi na mwenyekiti toka ukiwa kijana mdogo sana. Kwa hiyo kuna humanity hiyo, lakini wasiwasi wangu ni kwamba tusije tukatafuta reconciliation, tusije tukatafuta reconciliation kwa kuuza haki ndogo tukifikiri tunapata haki kubwa, na kumbe tunaua principle na tunaua future ya nchi katika misingi imara ambayo ni pamoja na mahakama huru, katiba huru. Msingi ubaki pale pale kwamba kesi hii ni kesi ya kisiasa. Angalia conduct ya mahakama kakaangu, nani, my brother Zito, angalia conduct ya mahakama jinsi jaji anavyorule haya maamuzi mbalimbali. Angalia kauli ya jaji mkuu recently kuhusu mawakili wanaokuja kuchanganua kesi kwenye social media. Sasa hii maana yake inaua nchi kabisa na inaua future ya nchi na ina create uncertainty. Sasa sisi leo tuna nafasi ya kuongea, tuna nafasi ya kubargain. Wewe ukiwekwa ndani mimi nitatweet, mimi nikiwekwa ndani wewe utatweet. Kuna ambao hatuwajui, ambao wako ndani leo, ambao wanafia jela, hatuwajui majina yao, hatujui ndugu zao. We cannot tweet. Namna pekee yake ya kusaidia watu hao kwa big picture ni kuwa na katiba huru, ni kuwa na nchi huru na kuwa na mamlaka zinazoheshimu sheria na katiba. Vyama vya siasa vyote vimeandikiwa ni namna gani vitafanya mikutano ya hadhara. Majadiliano yoyote yanayokwenda kujadili sheria ambayo tayari imekwisha wekwa na vyama kwa ajili ya vyama vya siasa, au majadiliano ni impunity of the law. Sasa kwa sababu yanafanywa na rais, lazima tuwe bold enough na lazima tudai sisi kuombwa msamaha, tudai msamaha wa watu waliouawa Zanzibar, tudai msamaha wa watu waliopigwa, zalilishwa Arusha, kila mahali, tudai msamaha wa uchaguzi ulioporwa na kufanya leo wabunge wengi including wewe mwenyewe kuwa nje ya bunge. Tudai msamaha wa matendo mabaya ya miaka 5 kwa vyama vya upinzani. Actually wanaotakiwa kutuomba msamaha sasa tunapaswa kuomba msamaha. Hii kidogo ndio inaleta shida katika mantiki ya principle, na nafikiri ndio sababu watu wana react, not kwa sababu wanakuchukia ama kwa sababu wanachukia kile kitendo ama wanachukia Mbowe kutafutiwa UN, ila ni kwa sababu, na nachoamini kwamba wana uchungu kwamba implementation ya watawala katika masuala ya demokrasia inakuwa ni so spinning na so na tactic kiasi cha kwamba sisi tusipoona Maana yake tunakwenda kuwa hilo taifa kwa sababu ya personal glory. Huo ndio ulikuwa ni mchango wangu. Asante.
Asante, naomba Lissu utaongea tu.
Mimi naomba nirejee maneno ambayo.
Naona naomba ni react kidogo tu, dakika 2 tu.
Kama mtaruhusu nika play video iliyozungumza watu wote wawili itakuwa ni vizuri zaidi, itatusaidia.
Kwa naweza nikaendelea?
Nilikuwa naomba kama utaniruhusu ni play video mliozungumza wote wawili, wewe pamoja na Mheshimiwa Rais, itakuwa ni vizuri zaidi.
If people want, no problem. If people want, no problem. But I just
Asante.
Nadhani Brother Mwaipaya ingekuwa vizuri umruhusu Zito arespond, alafu utaplay video.
wanted to have some comments on. Should I go ahead?
Okay, continue.
Ya, endelea tu Mheshimiwa Zito.
Okay, thanks. Asante, asante sana. Kwanza nashukuru Lema kwa maelezo yako. Moja ni jambo la hekima tu. Wasiwasi ndio silaha, yaani lazima kutia wasiwasi kwenye kila kitu. Mtu usipotia wasiwasi kwenye jambo huwezi kujipanga kwa ajili ya kuathiri, ya kukabili madhara yake. Kwa mimi I don't have a problem at all watu kuwa na wasiwasi kwenye any process. I don't have a problem with that. Namna gani ambavyo jambo linafikiwa sijui personal glory na nini. I think hivyo ndio vitu ambavyo vinanifanya mimi nione kwamba this is the result of hate. It's rather hate than principle, kwa sababu namna ambavyo I'm handling hili jambo ni namna ambayo viongozi wengine wote wa Chadema walihandle hili jambo, na I try so much kwenda na script ambayo inafanywa na Chadema ili kuweza kwenda on the same route na kuhakikisha kwamba hatuna message ambazo zinajichanganya, na ni the same consistency ambayo mimi personally nimekuwa nayo toka kesi hii imeanza, the same from the moment watu wamekamatwa Mwanza to up to now. Na kuna vitu ambavyo mara nyingi viongozi huwa tunafanya, we don't go out and claim anything. Lema, wewe unamfahamu Simbachawene, tumekuwa naye bungeni, go ask him nani alihakikisha watu waliokamatwa Mwanza wanaachiwa immediately. Go ask him. Lakini you haven't heard this anywhere, kwa sababu I saw it. Of course, I was moved personally as well, sababu kuna personal touch. Edward Heche called me kuniambia John is so sick, na during that time ilikuwa ni corona times, and I made a hell. Actually sikuwepo nchini, nilikuwa Zambia. I made a hell kuhakikisha kwamba, na nikawambia some people cannot say kwamba if John dies nchi hii haitakalika, and wakawacha. I did not go anywhere to say and to claim credit or to glorify myself. I saw that I'm doing this to fellow comrades. Of course, John ni personal friend, tumekuwa naye toka yuko Chadema, bado ni kijana, kutoka anagombea udiwani, lakini in that process all the people waka benefit. The same from day one, Freeman amekamatwa hata kabla hajapelekwa mahakamani. I had been engaging, lakini all my engagements nafuata script ya viongozi wa Chadema as I did today. The only thing that I feel bad, God bless, how can kitu ambacho nimekisema, mmekisikia, mmeona kwenye video, mmeona lips zangu, and you can spin it and say Zito anaomba msamaha, and you want me to think kwamba it is just a normal spinning na kwamba it is not hate? It is hate. That's how I feel it and I'm expressing it. Most of you ni watu ambao nimefanya nao kazi na mnanijua, mnajua how soft and I am kwa haki za watu. You know that. Najua how Unaweza tukagombana sasa hivi na mimi nikiona unaonewa, I'll support you forever. You know? So that's how I feel it. Kwa sababu I did not do anything wrong. Tatu, maybe you think I have done something wrong, yeah? Lakini I think I did not do anything wrong. I continue to raise the voice on the same terms. La tatu, mimi siwezi kuexplain kwa nini rais kasema nini, kwa sababu kwanza mimi sio msemaji wa rais. Pili, mimi nimeongea kabla ya rais, so I cannot dictate rais anarespond vipi. Actually, mimi nimepewa taarifa kwamba nitaongea leo asubuhi kutoa neno la shukrani kama mwenyekiti wa TCD, na notes zangu ziko ni hivyo hivyo. Nimejiandaa hilo neno la shukrani, na mpiga quotation ya Askofu Shoo na raise issue ya Mbowe. I did not want to raise so many things, I just wanted two things. Kuliweka taifa pamoja, issue ya Mbowe using Askofu Shoo nini. I had prepared myself for a vote of thanks. They surprised me to speak before them. Na wenyewe pia ni wajanja, wanajua mtu anaongea the last ndio ana carry the day. Kwa wakawa wajanja, instead of speaking before vote of thank, wakani bring up niongee kabla ya vote of thank. So I don't have a control, ndugu yangu Lema, na what the president is going to talk about. Na ndio maana even after the speeches, my posts are clear. Charges dhidi ya Mbowe ni political na it has to be resolved politically. This is my position. This is position ya Chadema. This is the position we agreed na TCD. I will just correct you a bit, God bless. Kwanza mimi ile nyaraka ya statement of committal nilikuwa nayo sababu tayari Mnyika alikuwa ameshanipa wakati tunaenda kuongea na makamu wa kwanza wa rais Zanzibar Othman, so I did not need that nyaraka. Pili, mzee Mangula said yeye hajui kama hili jambo ni criminal au ni political, na yeye mfano niliotoa leo mimi wa kina Hamad Rashid, yeye ndo aliutoa ndani ya kikao cha TCD, namna gani ambavyo waliamua kuwaachia kina Hamad Rashid, kina Juma Duni. Juma Duni alikuwa na kesi ya mauaji. Kwa nini waliamua kwamba kesi zao ziishe regardless of whatever, ili kuweza kuwa na maridhiano? The same example niliyotumia leo ndio example ambayo mzee Mangula alitumia kwenye kile kikao. Kwa akasema tunabidi tulijue zaidi, na akatamka sasa, haya mambo mnayaleta mengineyo, ndio maana mimi sipendi vikao vyangu kuona mengineyo. Kwa hiyo naombeni nifahamu zaidi. Ndio Mnyika akanikabidhi zile nyaraka za committee statement za Kisutu, ni wakabidhi watu wa CCM ili waende wakafanye hiyo kazi ambayo wanaenda kuifanya. We had a very good consensus, a very good consensus. Now what I spoke today is based on that. Sasa issue ya vyama, I share with you kwamba haki ya mikutano ya hadhara ni haki ambayo haijadiliki, kwa sababu ni haki ya kikatiba, ni haki ya kisheria. One thing ambayo we have to take note ni kwamba Samia amemove away from marufuku ambazo Magufuli aliweka na yeye mwenyewe aliweka mwanzoni tu kutamka wazi wazi kwamba mikutano ni haki yenu. You don't have to be told kwamba ni haki yenu or not, ni haki yetu. Sasa the statement kwamba kuna maneno sijui kuna vurugu kuna nini, those are normal statements za wanasiasa. It's a political statement. It doesn't mean kwamba sisi we have to abide to it. Sisi sio kwamba tumekaa tu kama mawe unaambiwa and that's it. No. Na that's why leo jioni kwenye discussion ya mada ya mchana ya leo mchana, not jioni, sorry, ya mchana, nimewambia swala la kutii haki ya kutii sheria sio swala la vyama peke yake, ni swala la vyama na taasisi zingine. Nikawapa mifano, polisi anapovunja mkutano wa kamati kuu ya chama anatekeleza sheria gani? Tume ya Taifa ya Uchaguzi inapoingua wagombea inatekeleza sheria gani? Mikutano ya hadhara inapozuia inatekeleza sheria gani?
I said it. I said it. Sasa mimi nadhani kuna nyakati ambapo ndugu zangu, we have to agree. Kwanza, sisi ni vyama tofauti, tuna tamaduni zile organization culture tofauti, tuna approaches tofauti. The best way ni the goal. Ndio maana huwa napenda sana kusema maneno ya Nkrumah, one struggle many fronts. And the best in the goal. Sasa mnaweza mkawa mna coordinate hizo approaches badala ya kushutumiana on the approaches ambazo kila chama cha siasa kimeamua according to their constitution. Kama sisi tumeona kwamba engagement ni muhimu, Chadema inaona kwamba hapana, mapema mno. Yes, heshimuni maamuzi ya ACT, na you can still use ACT to make sure kwamba tunaweka hayo mazingira ya a bigger thing, a good cop and a bad cop. This people do this. These are strategies. People do this in other parts of the world. Why are we kwarurana wenyewe kwa wenyewe? My last point ni I will be sorry I remind this to my brother Lissu. February 2018, I went to see Lissu in Belgium. February 2018. Nilivyokuwa namuaga naondoka, akaniambia, "Zito, tumenyonyana damu zetu sana. We should not allow this to continue. We have to see namna gani ambavyo tunafanya kazi pamoja regardless of our differences." And which was true. But I don't see that. I'm disappointed. I don't see that. Asanteni sana.
Asante sana. Si naona Levinho umeshawasha mic yako, nataka nimpe Mheshimiwa Tundu Lissu. Basi kabla ya Tundu Lissu nikupe Levinho, alafu baadaye tutaenda kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Levinho, karibu. Levino.
Mimi sikuwasha mic kaka, na nafikiri ulisema kutakuwa.
Basi Ni Peter.
Yes.
Okay, twende wakili msome Peter Madeleka.
Nakushukuru sana kaka Twaha Mwaipaya kwa kunipa nafasi. Nimefuatilia mjadala huu kwa muda mrefu, ingawa sikupata nafasi ya kushiriki mara kwa mara kwa sababu nilikuwa mahakamani, lakini mimi napenda kuongea tu kwa kifupi kidogo kuhusiana na haya ambayo yamejiri leo. Nikianza na mkutano wa baraza la vyama vya siasa. Kwanza mi naona kwamba ni vizuri tukajikumbusha shabaha ya kuwa na mfumo wa vyama vingi vya kisiasa ilikuwa ni nini, kwa sababu kwa miaka karibia 27, kwa maana ya kwamba tangu mwaka 1965 mpaka mwaka 1992 tulilazimishwa kuwa na fikra zinazofanana kwenye masuala yanayohusu siasa, kwa maana ya kwamba tulikuwa na chama kimoja. Kwa hiyo ilipofika mwaka 92, mahitaji ya nyakati zile na mpaka sasa yalitaka tuwe na vyama vingi tofauti tofauti vya kisiasa ambavyo vina sera tofauti, vina itikadi tofauti na mtindo tofauti wa kufanya siasa ili pengine waweze kusaidia kuleta maendeleo ya nchi, kwa sababu chama cha siasa kinaposhiriki uchaguzi kwa mfano, kikishinda basi kinaunda serikali na wajibu wa serikali ni kuhakikisha nchi inapata maendeleo. Kwa hiyo la kwanza, mimi napongeza msimamo wa Chadema na NCCR Mageuzi kwa kugomea mkutano wa baraza la vyama vya siasa na Mheshimiwa Rais, lakini pia napongeza uamuzi wa vyama vingine vilivyoamua kushiriki kwa sababu zao walizoona, kwa sababu ndio mtazamo wao, ndio sera zao, ndio itikadi yao, ndio matarajio yao, kwamba kwa kufanya hivyo wanaweza wakafikia lengo lao la kuungwa mkono na walio wengi kwenye jamii na hatimaye baadaye kushika dola. Kwa hiyo huo ni msimamo wao. Mimi maoni yangu ni kwamba tunapaswa tu kuheshimiana kwenye yale mambo ambayo tunatofautiana, kwa sababu kama tutakuwa tunataka tufanane kwenye namna ya kufanya siasa, basi tutakuwa tulikuwa hatuna sababu yoyote ya kurudisha mfumo wa vyama vingi. Yani CCM ingebaki tu pale pale kuanzia wakati ule mpaka leo, ituongoze kwa sera na itikadi zake. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba pengine tuweze kukosoa ama tusikosoe, kwa sababu kukosoana pia ni lazima tunapoona kwamba mambo hayajaenda sawasawa. Ni kwamba vyama hivi vingine mbadala wa CCM ambavyo haviko madarakani Lengo lao ni nini? Lengo lao na wenyewe ni kushika dola. Lakini sitarajii kwamba mikakati yao ya kwenda kushika dola inaweza ikawa inafanana. Sitarajii. Umeona eh? Sitarajii. Kila mtu atakuwa na njia yake na nini na nini basi. Lakini kitendo cha kupoteza muda kujadiliana namna gani chama hiki inafanya siasa hizi na chama hiki inafanya, kitatuchelewesha Tanzania kuweza kupata mabadiliko ya kisiasa ambayo tuliyatamani sana, tunayatamani mpaka kesho kwa sababu ya umuhimu wake. Kwa hiyo ni vyema tukajikita tu kwamba pale ambako tunaona kwamba kuna chama fulani kinaona sera yake ndio hiyo afanye, na kingine kistruggle kuhakikisha kwamba yale ambayo wanayaamini pia yanasimamiwa na yanaeleweka kwa walio wengi, mwisho wa siku waweze kupata ridhaa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Rais kuhusiana na Mbowe. Mbowe kwanza, hakuna mahala popote ambako tayari imeshathibitika kwamba Mbowe alivunja sheria ambayo ikapelekea yeye akae jela saizi au ashtakiwe. Haya yaliyoko yanayoendelea mahakamani ni tuhuma, lakini kwa namna rais anavyotoa hotuba yake ni kama vile yani hukumu tayari, alafu tunasubiri formalities tu, kitu ambacho mimi nadhani katika macho ya sheria si sawa sawa, kwa sababu kama unamvunjia mtu heshima yake kwa tuhuma tu ambazo bado hazijathibitishwa mahakamani, hilo ni kosa, ni kuvunja sheria. Sasa yale mambo anayosema aliyokuwa anahubiri kwamba tufuate sheria, sasa tutafuata sheria gani? Kwa sababu sheria inasema ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b kwamba every person is presumed innocent until proved guilty. Sasa tayari mtu tumeshamvunjia heshima kwa kudai alivunja sheria, alafu tunampeleka mahakamani kufanya nini sasa kama tunaamini alishavunja sheria? Na nafasi ya rais ni kubwa mno kwenye jamii. Neno lolote rais analosema effect yake ni kubwa mno, ni tofauti na effect ambayo angeweza kusema Mwaipaya ama Madeleka ama nani. Ya rais atakachokisema kinachukuliwa na wale walio chini yake wanakitendea kazi kama amri, kama maagizo, kama chochote vile. Kwa hiyo kama msimamo wa rais ni kwamba ukivunja sheria unavunjiwa heshima na serikali italazimika pia kukuvunjia heshima. Sasa ni lini huyu mtu anayevunjiwa heshima ilishathibitika kwamba alivunja sheria ili avunjiwe heshima? Mimi bado napata shida kwenye hilo. Unaona? Kwa hiyo kumhukumu mtu kabla ya kumsikiliza si tu ni kuvunja katiba na sheria ya nchi, lakini ni kwenda kinyume hata na mipango ya Mwenyezi Mungu ambayo mwenyewe alikuwa anaheshimu kwa kuwapa nafasi viumbe wake wajieleze kabla hajawapa hukumu, pamoja na ukuu alionao Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba anajua ulishafanya na utafanya.
Mheshimiwa Peter Madeleka,
Namalizia tafadhali.
malizia dakika moja basi ili tunazungumzia hoja.
Namalizia.
Haya, karibu.
Pamoja na ukuu alionao kujua kwamba watu wanaweza wameshafanya makosa, lakini bado anatupa nafasi ya kutusikiliza. Kwa hiyo mimi nilitarajia katika utawala wa sheria mahakama ingeachwa ikafanya kazi yake kwa uhuru zaidi, alafu ikatoa maamuzi ambayo baadaye tungepata nafasi sasa ya kuyajadili kuanzia pale. Kwa sababu kwa mfano jaji mkuu wakati anamwapisha jaji kiongozi alisema mahakama inapaswa kuangalia pia msimamo wa mihimili mingine ikoje. Sasa muhimili tayari wa serikali wao wanaamini kwamba Mbowe alishafanya makosa kabla hata hajahukumiwa au hajapewa nafasi ya kusikilizwa. Kwa hiyo mahakama kama itakwenda kufuata msimamo wa muhimili wa serikali kwamba tayari Mbowe alishavunjaga sheria na anastahili kuvunjiwa heshima, maana yake ni kwamba mahakamani pale tunakwenda kupoteza muda tu. Asante kwa nafasi.
Asante. Asante sana. Sasa nitumie fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Tundu Lissu. Mheshimiwa Tundu Lissu, kwanza samahani, tanguliza samahani, uliblinki mwanzo lakini kampa wakili Madeleka. Karibu sana Mheshimiwa Tundu Lissu. Mheshimiwa Tundu Lissu, kama okay, karibu sana.
Asante, nashukuru. Naomba ureplay ile clip.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu. Libe, nikupe kidogo maiki ni play ile video ninayo.
Play kaka Mwaipaya.
Asante Mwaipaya, ukiwa tayari na hiyo clip basi utaiweka. Aisha, umeblink au sio?
Hapana kaka Mwaipaya.
Okay, ni Kakalibe. Wakati tunasubiria Mwaipaya anaandaa clip, nafikiri Mheshimiwa Lissu una refer clip ya Rais Samia au ya Blaza Zito, kwa sababu kuna clip mbili. Karibu Mwaipaya.
Asante, naomba niweke clip, nitaweka zote mbili, nitaweka ya kwanza pia nitaweka ya pili.
Wa Tanzania, viongozi wa vyama, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawaziri na viongozi wastaafu. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru mwenyekiti wa baraza kwa nafasi hii ya kutoa salamu fupi, na kweli zitakuwa fupi, na kutambua uwepo wa Kituo cha Demokrasia Tanzania katika mkutano wetu huu. Lakini pili ni wapongeze wajumbe wa baraza la vyama na msajili wa vyama na serikali kwa hatua hii ambayo tunaianza leo. Sisi tunachukulia kwamba hii ni hatua muhimu sana ya kuelekea katika kuwa na majadiliano ya kisiasa, political dialogue, katika nchi yetu. Na kila jambo lina mwanzo, na huu ni mwanzo mwema, na naamini Mwenyezi Mungu atatuongoza tuweze kuwa na utaratibu huu wa kuwa tunajadiliana na kutatua changamoto zetu kwa majadiliano kama ambavyo tulivyo Watanzania. Pili, Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kukukumbusha kidogo tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2021 ulikuwa unazindua au ulikuwa mgeni rasmi katika shughuli ya miaka 50 ya KCMC Moshi. Nadhani unakumbuka. Mimi naomba nirejee maneno ambayo Baba Askofu Shoo, rais wa kanisa la Kilutheri, aliyokuambia pale. Alisema, na naomba kunukuu, Watanzania wawe na ustawi, maana yake afya njema. Pale ambapo wamejeruhika kwa sababu moja ama nyingine, mama, umruhusu Mungu akufanye uwe chombo cha kuponya watu majeraha yao. Ni dhahiri kwamba kuna changamoto za hapa na pale, na wewe ndio rais wetu. Tunakuomba sana sana, kama ambavyo ulivyoahidi katika hotuba yako ya kwanza wakati unazindua Bunge, utuunganishe. Tumeparaganyika paraganyika, uliweke taifa pamoja, na naamini una uwezo wa kuliweka taifa pamoja na utaliweka taifa pamoja. Na kuomba sana mama. Mwisho katika maombi hayo na kuhusiana na hiyo nukuu ambayo nimeitoa ya Askofu Shoo, Mheshimiwa Rais, sisi viongozi wa vyama tuko hapa, of course wengine hawapo kwa sababu zao wenyewe, lakini kuna mwenzetu ambao hayupo hapa kwa sababu ya changamoto, na tuna utamaduni sisi wa kumaliza haya mambo. Haitakuwa mara ya kwanza. Tunao kina Hamad Rashid hapa, mara ya kwanza kule Zanzibar ulikutana na mgogoro mkubwa, ukazunguka na Mheshimiwa Rais Kikwete sehemu mbalimbali za dunia kwa ajili ya kutatua ile na watu wote waliokuwa na kesi za jinai waliachiwa kwa lengo la kujenga mwafaka kule Zanzibar. Tunakuomba sana sana sana, kwa mujibu wa sheria na kufuata taratibu zote za kisheria, tusaidie mwenzetu tuwe naye ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, tuunganishe nchi yetu, tufanye siasa za tija kwa maslahi ya nchi yetu. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kujenga mwafaka kule Zanzibar. Tunakuomba sana sana sana, kwa mujibu wa sheria na kufuata taratibu zote za kisheria, tusaidie mwenzetu tuwe naye ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, tuunganishe nchi yetu, tufanye siasa za tija kwa maslahi ya nchi yetu. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, asante sana.
Mheshimiwa Tundu Lissu, bila shaka umesikiliza mpaka mwisho.
Naomba niendelee.
Asante, karibu.
Nashukuru sana na naomba nimsalimie kaka yangu Zito. Lakini kwa sababu tunazungumza jambo hili limetutatiza kidogo, Naomba niende moja kwa moja kwenye hoja. Mimi binafsi na mimi nafikiri ni Mheshimiwa Zitto, mimi Mheshimiwa Zitto namhesabu siku zote kama rafiki yangu, leo, jana na juzi. Kama Mheshimiwa Zitto anaweza akafikiri kwamba mimi nina chuki naye, itakuwa ni bahati mbaya sana, kwa sababu sijawahi kuwa na chuki naye. Tumetofautiana mara nyingi, tumegombana, lakini person to person, mtu kwa mtu, ni marafiki, ni marafiki wa karibu, na hata kwenye familia vile vile nafikiri nina haki ya kumuita Zitto kaka yangu na rafiki yangu wa kifamilia kabisa. Na kama alivyosema mwenyewe, amekuja kuniona hapa Ubelgiji, sio mara moja, in fact ni mara tatu, kwa sababu ni rafiki yangu. Licha ya magomvi yetu hatujawahi kuacha kuwa marafiki, hatujawahi kuanza kuchukiana. Na naomba niseme na msikie wote, hata hii ya leo haitanifanya mimi na Zitto tuwe maadui. Hatuwezi tukawa maadui. Haitatuvunjia urafiki wetu kwa sababu ni marafiki. Hakuna chuki kati yangu mimi na yeye. Lakini naomba niseme hapa kwamba hii habari ya leo imenitatiza mimi sana, imenitatiza sana, imenikera sana, na naomba niseme kwa nini. Kwanza nizungumze hayo aliyoyasema leo, alafu nitazungumza mazingira yake aliyoyasema leo. Mimi nafikiri Mheshimiwa Zitto umezungumza maneno sio mazuri hata kidogo. Hujasema naomba umsamehe Mbowe, ni kweli, lakini ndicho ulichoomba, ndicho ulichoomba, huruma. Ile tone ni ya kuomba huruma. Nina maombi, nina maombi. Mheshimiwa Mbowe mwenzetu hayupo hapa kwa sababu ana changamoto za kisheria. Mwenyekiti ameshtakiwa kwa kesi unayojua ya uongo, ya ugaidi, unafahamu ni ya uongo, ni ya ugaidi. Mwenyekiti, wewe na yeye mmetoka mbali, you go back more perhaps 30 years. Leo ameshtakiwa, yuko gerezani, ana changamoto ya kisheria, ana changamoto ya kisheria. Pili, hii habari ya huu mkutano hatujaanza kuizungumza leo wala jana wala juzi. Habari ya huu mkutano wa Jaji Mutungi na watu wake ina kama miezi miwili hivi kama sikosei. Ilianza Oktoba na tulivutana hivi hivi hadharani. Tulizungumza haya kwenye Clubhouse mojawapo humu humu, wewe ulikuwepo na mimi nilikuwepo, tukakubaliana, angalau nilifikiri tumekubaliana kwamba sisi tulikuwa tumesema hatutahudhuria kabisa hivi mikutano ya aina hii ya TCD au ya baraza la vyama, lakini ukanifafanulia vizuri kabisa kwamba bwana, unachanganya mkutano wa TCD unachanganya na mkutano wa nini, wa baraza la vyama. Na mimi nikakubali kwamba nilikuwa nimekosa, nimechanganya, lakini tukakubaliana kwamba kwenye hii mikutano ya Jaji Mutungi na kina Sirro na watu wao hatuwezi tukahudhuria mpaka mambo yafuatayo yatekelezwe. Mwenyekiti Mbowe aachiwe. Nyie wenye viti wa vyama hamwezi mkaenda kukaa kwenye vikao vya kawaida tu mnakunywa chai na kupigana picha na mapenzi na nani mapendo, sio mapenzi, msije mkanielewa vibaya, na mshikamano na mambo mema, wakati mwenyekiti mwenzenu yuko gerezani kwa kesi ambayo mnajua ni ya uongo. Tukakubaliana, angalau mimi nifikiri tumekubaliana na wewe na mwenyekiti Mbatia. Sasa kumbe apparently hatukuwa tumekubaliana. Tulikubaliana kwamba hatuwezi tukaenda kwenye vikao hivi mpaka kuwe na mazingira kwanza, mazingira ya kuwezesha majadiliano, mazingira ya kuwezesha dialogue. Free political prisoners, mfungulieni mwenyekiti Mbowe, ruhusu shughuli za kisiasa zinazokubaliwa kwa mujibu wa sheria. I think those were the two conditions, two or three. Hatutaenda kwenye mikutano hii ya msajili kwa sababu huko ni kwenda kufanya nini? Kwenda kuonyesha kwamba mambo yako sawa sawa, wakati mambo hayako sawa sawa. Mwenyekiti yuko ndani. Sasa kumbe hatukubaliana na umekwenda kwenye kikao baada ya kuwa tumeyazungumza hayo kipindi hicho, baada ya kuwa tumeweka msimamo hadharani. Sisi tumeweka msimamo hadharani, mwenyekiti Mbatia ameweka msimamo hadharani wa NCCR, na wewe kama sikosei, utanisahau, utanisahihisha, kipindi hicho kama hukuweka msimamo hadharani kwamba hatashiriki mpaka Mbowe anani afunguliwe, uniambie hapa kwamba I misread you. And then leo unasimama mbele ya rais na mbele ya television cameras na mbele ya dunia unasema hivi, of course sisi viongozi wa vyama tuko hapa, sisi viongozi wa vyama tuko hapa, of course wapo ambao hawakuja kwa sababu zao wenyewe, wapo ambao hawakuja kwa sababu zao wenyewe. Mwenyekiti Mbatia hakwenda kwenye huo mkutano kwa sababu zake mwenyewe. Mwenyekiti Mbowe yuko ana changamoto ya kisheria kwa maneno yako, angeweza kuwakilishwa na makamu mwenyekiti Zanzibar. Mwenyekiti bara yuko uhamishoni kwa sababu zake mwenyewe. Sasa mwenyekiti wa Chadema Zanzibar hajaenda kwa sababu zake mwenyewe. Ule mkutano umewaitisha walioalikwa ni pamoja na makatibu wakuu.
Katibu mkuu wa Chadema na katibu mkuu wa NCCR nao hawajaenda kwa sababu zao wenyewe, sio kwa sababu ya msimamo tuliokubaliana kwamba ni msimamo sahihi, kwamba hatutaenda kwenye mavikao haya kwa sababu kwenda kwenye vikao hivi ni kubariki dhulma ambayo tumefanyiwa kwa miaka 6 na dhulma ambayo anafanyiwa mwenyekiti wa Chadema. Hawajaenda kwa sababu zao wenyewe. Sasa maana ya hayo maneno ni mbaya sana, ni mbaya sana, ni mbaya kweli kweli. Kwa hiyo umeenda kumwombea wewe ambaye umekwenda kiongozi, umeenda kumwombea mwenyekiti wa Chadema msamaha kwa rais, umeomba humbly, kwa heshima zote, Mheshimiwa Rais atatue hizo changamoto za mwenyekiti mwenzenu za kisheria kwa unyenyekevu wote. Umeenda kumwombea wewe kwa sababu viongozi wa chama chake hawakwenda kwenye mkutano kwa sababu zao wenyewe, sio kwa sababu walisema hatutahudhuria hivi vikao kwa sababu huwezi ukazungumza maridhiano wakati unatufunga, unataka kumfunga mwenyekiti wetu 30 years kwa sababu ya nini, ugaidi wa kugushi. Hiyo Mheshimiwa Zito, ndugu yangu, mimi imeniboa kweli kweli, imeniboa kweli kweli. Na tafsiri yangu ni kwamba hayo maneno nafikiria kwamba yanaweza yakawapa political mileage, kwamba mnaweza mkajipendekeza kwa CCM kwenye ishu ngumu kama hii mkapata mileage. Hawa ambao hawaendi kwenye mikutano kwa sababu zao wenyewe ikala kwao. Kwa hiyo kwangu mimi ni hiyo kwenda kwenye huo mkutano was a bad, ilikuwa ni act of bad faith baada ya kuwa tumezungumza tulioyazungumza mwezi Oktoba au early November, ilikuwa ni act of bad faith. Pili, kwenda kuomba kumwombea mwenyekiti msamaha, umeomba hata kama hujasema namuomba umsamehe, everyone amekutafsiri hivyo. Alafu pili, kwenda kusema kwamba hawa sisi ambao hatukwenda kwa sababu zetu wenyewe, that was horrible. Na mimi hiyo kweli imenikera sana. It seems to me and it seems to us kwamba actually hakuna principle, hakuna kitu ambacho wanaweza wakatufanyia kitu kibaya sana tusikatae nafasi ya kuzungumza nao. Wanaweza wakatuua wanavyotaka, wakaua watu wetu wanavyotaka, wakatesa watu wetu wanavyotaka. Ikitokea nafasi ya kupigwa nao picha kwenye makongamano ya aina hii, tutakwenda, kwa sababu sisi tunataka maridhiano. You won't get maridhiano namna hiyo. You won't get maridhiano kwa kufikiria kwamba ukijipendekeza kwao, samahani nitumie hilo neno, kujipendekeza kwao utakuona mwema. And that is what it is.
Kwenda kwenye haya makongamano wakati hawajatekeleza the basic minimum ya kufanya tuzungumze. The basic minimum hawajatekeleza, sio Zanzibar, sio bara, hawajatekeleza. Lakini viongozi tunaoheshimika tunaenda kujipendekeza kwao. Hivyo sio namna ya kujenga heshima kisiasa, sio namna ya kuwa kiongozi mwenye heshima. Hayo ni maoni yangu. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo. Mimi sikuchukii ila na ni rafiki yangu, lakini nisipokuambia kwamba hapa kwa kweli umeboa, nitakuwa sikutendei haki, nitakuwa sijitendei haki mimi mwenyewe, nitakuwa hatutendei watu wote hawa haki ambao wanatuamini kama viongozi. Huwezi ukafanya kitendo kama hicho kwa watu ambao unasema they are your comrades. Nimemaliza.
Asante, naomba the right to respond.
Karibu Brother Zito.
Karibu Mheshimiwa Tundu.
Asante sana, nashukuru. Kwanza pole kwa kuwa bored, lakini pili, mimi nafurahi kwamba tunaweza tukayaongea haya mambo kistaarabu kwa namna ambavyo.
Samahani mzee
Naam,
nilitaka mwambie mzee wetu Azaveli Loitama azime mic.
Nimeshamsaidia, ameshazima, nishamsaidia.
Okay, asante. Tuendelee Mheshimiwa Zito.
Endelea Brother Zito.
asante. Kwanza nashukuru kama nilivyosema kwamba tunaweza tukayazungumza haya mambo kama watu wazima, kama adults, na nimefurahi sana na response ya ndugu Lissu na very few a bit of rebuttal to it. Moja, Tundu, hatujawahi kukubaliana na majadiliano ambayo tunayafanya kwenye Clubhouse, huwezi kuyaita ndiyo makubaliano ya viongozi. Majadiliano ya kwenye Clubhouse ni majadiliano tu, si ilikuwa ni Clubhouse au ilikuwa ni space, na nilirespond to ulivyokuwa umechanganya kama mwenyewe ulivyokiri kati ya baraza na TCD. Kwa hiyo vyama vinaamua kutokana na vikao. Uamuzi wa Chadema wa kutokuhudhuria ni uamuzi wa kamati kuu ya Oktoba. Uamuzi wa TCD wa kuhudhuria ni uamuzi wa kamati kuu na halmashauri kuu ya Novemba. Na kuna the background kuhusu huu mkutano ambayo many people don't know. Moja, msajili alivyotangaza kikao kati ya polisi na vyama, vyama vyote tulikataa, na after consultation na Mbatia, yeye na NCCR kwa ameshauri kwamba mkutano huu ufanywe na viongozi wa mawaziri, lazima mawaziri wawepo, mawaziri wanaosimamia sera. Kwa hiyo James akaniomba mimi niandike barua kwa msajili kama mwenyekiti, kama kiongozi wa ACT actually, kwamba inabidi mkutano ule uwe ni kati ya vyama na mawaziri. Baadaye mkutano ule ukaenda ukawa kati ya vyama na waziri mkuu, na ukatangazwa kufanyika kwa kugongana na mkutano wa TCD. Tukagoma. Baadaye na wenyewe wakashindwa kufanya mkutano. Baadaye ndo wakasema kwamba mkutano huu utafanyika na utafunguliwa na rais. Sasa kuna jambo la kidogo tu la kistratejia tu. Mimi ni mwenyekiti wa TCD. TCD tumemwalika rais kwa ajili ya mkutano wa Healing the Wounds ambao ndo huo msajili alikuwa ameuvuruga mwezi Oktoba.
Lakini rais anasema hawezi kuhudhuria kufungua mkutano wa TCD kabla hajafanya shughuli na a statutory body, na statutory body ndio baraza la vyama, kwa sababu TCD is an NGO. It's just an NGO. TCD sio a statutory body. Sasa inavyokuja barua, nyinyi wote TCD mmekaa mmeamua tunamtaka rais kwenye Healing the Wounds conference, wote kwa pamoja, vyama vyote including chama chako ndugu Lissu. Halafu inakuja meeting ambayo rais anaenda kufungua, unataka wote tu boycott, halafu mumtegemee huyo rais aje kwenye huo mkutano wenu wa TCD. Hiyo sio hekima. So it was just a matter ya kutumia hekima. Baadhi wanaweza wakabaki na wakastrategize na ikawa ni sehemu ya mkakati, baadhi wakaenda, na it's just a matter of coordinating amongst ourselves. Kwa hiyo one, hapakuwa na makubaliano. Secondly, kila chama kiliamua kwa mujibu wa vikao vyake, kama ambavyo Chadema mna haki ya kuamua kwenye vikao vyenu, ndivyo ambavyo tuliamua kwenye vikao vyetu. Ndio maana sisi tulipowahoji nyinyi Lissu, mlivyobebana kamati kuu nzima ya Chadema kwenda Mwanza, mlitujibu ni maamuzi yenu na hatukufanya kitu na hatukusononeka. Tumefanya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 mwezi Novemba. Mwezi Disemba nyinyi mmebebana kamati kuu nzima ya Chadema kwenda kwa Magufuli. How do you call that, Tundu? How do you call that? Watu wetu 96% ya candidates wameondolewa kwenye kugombea. Tuseme mlienda kujipendekeza kwa Magufuli? Kama unaita sisi huku ni kujipendekeza, tuseme mlienda kujipendekeza kwa Magufuli? And when we criticized you, mkasema ni maamuzi, na Tim Tundu ulitoka ukatetea ule uamuzi, na mkasema ni maamuzi ya vikao vyenu, na sisi tukaheshimu maamuzi ya vikao vyenu. Kwa nini inakuwa tabu nyinyi kuheshimu maamuzi ya vikao vya vyama vingine? Alafu umerudia sana reference hapa ya James. Leo Lissu unasahau. Huyu James huyu ndiye ambaye alifunga ndoa na Magufuli kwa ajili ya kupewa viti na fedha za kampeni 2020 against you. Leo naona unaongea very very softly. I don't think kama it is right. Eh? Nadhani tuheshimu maamuzi, sisi tuliamua, na kitu kimoja ambacho tunaweza nikakiri kwamba which you are very right, inawezekana the language niliyotumia kwa sababu zao, mimi mwenyewe I did not like it even when I was speaking it, ni kukosa tu maneno ya kukosa neno zuri la Kiswahili la kueleza, kwa sababu pia unaiangalia hadhira, unataka usikilizwe. Huwezi kuona pale ukasema kwamba Chadema wakuja kwa sababu moja mbili tatu nne, NCCR wakuja kwa sababu moja mbili tatu nne, na you did not expect me to go and explain why you were not there. Mngenishambulia tena kwamba mlinituma kwenda kuwasemea, lakini also I did not get the right words to say kwa nini hampo pale, lakini msingenitegemea niwasemee. Mkitaka kusema mngekuja wenyewe mkasema wenyewe. I don't expect kwamba mtegemea nitawasemea kwa nini hampo, lakini you are right kwamba maybe the maneno yale ambayo yamekuumiza yamekukera, na naomba radhi kwa hilo kwamba kwa sababu zao. That one I can agree with you. Lastly ni mimi nadhani usiweke tafsiri, sio sawa kuweka tafsiri ya maneno niliyoyasema. Inawezekana Tundu, mimi sio mkali kama wewe. Inawezekana my delivery I deliver is different from the way you deliver. You would have spoken differently. Just Take note kwamba that is my way of trying to explain something very complicated in a simple way na iweze kueleweka. Sasa umia, lakini umia kidogo my brother, usiumie vyote, kwa sababu the battle is still long. During the time ya battle ya na ni battles in a bigger war, there are areas ambazo mta saa bana, hapa bana, kamanda hapa amekosea bana, hii decision ya kamanda sio sahihi, hii ni sahihi. It happens. Kwa hiyo kasirika kidogo my brother, usikasirike vyote. We still have a long way to go and I am very sure it's a matter of coordinating our affairs. This is not the issue ya ile anafanya TC, nani ACT, ile anafanya Chadema. Yeah, I have agreed on the issue of the choice of language. I might have been wrong, lakini I stand by my decision to speak on behalf of TCD on the case ya Mbowe ambao viongozi wenyewe wa Chadema mmeileta kwenye vikao vyetu na as much interpretation as it gets, lakini I think it was the right discussion na it will bring discussion na it can lead to something positive. Na kama nilivyomwambia God bless kwamba wasiwasi ndo akili, nimepata ile neno sasa, wasiwasi ndo akili. Sizuii watu kuwa na wasiwasi, lakini tusikanyage kila efforts ambayo everyone else anaifanya. Na mwisho, najua ndugu yangu umeumia kidogo, umekasirika, maana ulitoa maneno makali mchana nilivyoambiwa nikashangaa, lakini ni kawaida yako wewe na nakujua vizuri, lakini mimi kama kuna sehemu ambayo umekereka in the manner ya kuzungumza, me I'm a humble person Tundu, so that's how I speak. I cannot speak like you, but I speak like Zito. The most important thing is the message na the struggle. Ndugu yetu awe nje, tuunganishe nguvu, tupiganie nchi yetu irudi kwenye mstari wa demokrasia, na naamini tukiweka nguvu kwa pamoja, tukiziweka pembeni tofauti ndogo ndogo ambazo hazina maana yoyote, tutaweza kufikia malengo yetu tunayopaswa kuyafikia. Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Asante sana Zito Kabwe. Bila shaka kwenye queue namwona Matojo pia.
Mwaipaya, Mwaipaya.
Naam.
Ya, kabla hatujamruhusu Matojo, naomba nifanye follow up question kidogo kwa Brother Zito, itakuwa kifupi sana. Natumaini Brother Zito bado yupo, atakuwa ananisikiliza. Nimeona kama ameenda kwenye audience. Mwaipaya anasikika?
Unasikika, unasikika vizuri?
Loud and clear, bro.
Aya, ya,
Sorry, to the audience, sababu nilikuwa nimemaliza kuongea lakini nimerudi. Kwa nasikia.
nitaomba nikuulize swali moja Brother Zito.
Pia kuna Tundu Lissu, mheshimiwa, tusikie Libe, mtu mwachie Mheshimiwa Tundu.
Subiri Zobi. Okay.
Naam. Tumkaribishe Mheshimiwa Tundu, ameomba radhi na vitu kama hivyo aje.
Nawashukuru na sitaki kumjibu Mheshimiwa Zito. Nimeeleza ambayo yametukwaza na ambayo yamenikwaza, na yeye ameeleza. Nafikiri sasa baada ya sisi wazee kuwa tumesha oshana nani nguo zetu za ndani hadharani namna hii, sasa nyewe vijana mnataka mwanze kutujadili. Mheshimiwa Zito,
Naam, naam brother. Naam, naam brother.
unataka vijana waanze kutuchana na tuko hapa hapa?
Hapana, hapana, hapana. Sisi wenyewe tutaongea back channel. Tulimalizie hapa.
Mheshimiwa Lissu, nilikuwa nadhani ili ishie hapa, tumuite mzee Lwaitama ambaye ni mzee wetu, nadhani kati ya wote ni mtu mzima.
Actually ndicho nilichotaka nipendekeze kwa sababu Mwalimu Lwaitama yuko hapa.
Na ni mzee wetu wote, pengine anaweza akazungumza yeye sasa kwa ili tuzungumze mengine kwa kweli, na tuna mengi tu ya kuzungumza. Mimi napenda tuzungumze hizo ajenda za huo mkutano zaidi ya baada ya kuwa tumeshazungumza haya. Kwa hiyo kama mtampa Profesa Lwaitama fursa azungumze itakuwa vyema ili tulimalize.
Asante Mheshimiwa Profesa Lwaitama, karibu, chances yours, alafu utoe maneno ya busara, nadhani wewe utaenda kumalizia, tunaenda kufunga na room.
Asante. Usiniwekee maneno kwanza. Namba moja, nimesikiliza hotuba ya rais, nimebaki nimeduaa kabisa, yani nimebaki nimeduaa yani. Hiyo ni sentensi ya kwanza. Nimesikiliza tena na tena, nikasikiliza na hotuba yake aliyoitoa kwenye mahojiano na Salim Kikeke, nikajiuliza huyu mwenzetu rais wetu anaishi nchi hii au ametoka nje kidogo, yani amefika juzi juzi? Sijawahi kusikia eti vyama vya siasa vimechoma matairi, vimefanya. Alisema wakati wa kuhojiwa na nani na Salim Kikeke, na ameirudia tena kwenye huu mkutano wa mwanangu Zito. Bado nimedua, bado ni kwa sababu mimi ni mchambuzi wa lugha za wanasiasa, bado naendelea kuchambua kwa kina ili labda nitakuja kutoa maelezo baadaye, lakini bado nimeduaa yani kwamba eti ukiruhusu mikutano ya hadhara watu wanachoma matairi watu, yani sijawahi kwanza kuona kitu kama hicho kinatokea. Sasa nabaki nimeduaa. Hiyo ni hiyo ya kwanza. La pili, nimependa sana hao wote Tundu Lissu na Zito ni wanangu, lakini nimependa Tundu Lissu alichokisema kwamba kumpenda mtu mimi kwa mfano mke wangu ni mwana CCM kindakinda, lakini sio kwamba mimi niwe nakubaliana naye wakati ambapo nakinzana naye. Yaani hilo yani kwamba mimi nakinzana naye haimaanishi kwamba yeye sio ndugu yangu, yani mke wangu si ni ndugu yangu bana. Na nilipokamatwa juzi nikapelekwa nyumbani kuchekiwa, yeye mwenyewe na yeye alikuwa na hasira dhidi ya polisi kufikiria mimi kwa sababu ni Chadema, kwa hiyo mimi naweza nikawa gaidi. Kwa hiyo ninachosema katika mijadala hii ya Clubhouse tusiogope mijadala, lakini vile vile kama ndugu yako una mawazo tofauti naye, usijifiche juu ya urafiki naye au ndugu naye katika kusema unachotaka kusema. Kwa hiyo mimi nasema hata na mimi nilishangaa nilivyoisikiliza kwa makini hiyo hotuba ya mwanangu huyo Zito alivyozungumza juu ya waliokuwa wanatuhumiwa jinai wakina Juma Duni, alafu akaiweka kwamba eti Mheshimiwa Mbowe ana changamoto za kisheria. Yani huyu ukisikiliza hotuba ya rais ya BBC na ya leo, unaelewa kwa nini Mbowe yuko mahakamani bila kuwa na sababu yoyote ya kuwa mahakamani. Sasa kama unaamua kusema, basi ungesema hii kesi iondolewe mahakamani kwa sababu haina maana yoyote, kwa sababu sio kweli. Au kama wewe na wewe una mashaka kwamba labda inawezekana ina ukweli, then unaacha kuzungumza juu ya swala hiyo. Kwa hiyo ndio maana nasema katika mijadala kama hii, mimi mwanangu Tundu Lissu au Zito ni wanangu, ni nawapenda, lakini nikiwa na nafasi ya kuwakosoa na wakosoa bila huruma. Ndio mnaweza mkafika mkasonga mbele katika mapambano yetu. Lakini hiyo hotuba ya rais tuendelee kuijadili nafikiri mijadala tuliyokuwa nayo hapo kabla hatujaanza hii marumbano ya kuhusu mwanangu huyu amesema hivi, mimi nafikiri twende mbele ya hapo, tusonge mbele, tuzungumze juu ya hiyo hotuba ya rais zaidi kuliko haya majadiliano kati ya wanangu hawa wawili, ambaye mmoja nafikiria hata na mimi amenikwaza katika lugha aliyotumia kumweleza rais, na mimi namjua Zito ni jasiri, asitudanganye. Yeye ni jasiri kabisa, angeweza akasema kwamba hii kesi ni ya uongo, ya kutungwa, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, mimi nafikiri inatakiwa iondolewe mahakamani. Sasa hakufanya hivyo na anajitetea, lakini sawa, tuendelee mbele, tuende mbele, tusogee, tuangalie rais kwa maneno aliyosema hapo kwenye kituo hicho hapo Dodoma, ametupatia changamoto ya kuendelea kutafakari tunatokaje hapa mpaka kwenda huko mbele tunakotaka kwenda. Asanteni sana.